Waswahili wanasema kila jambo linahitaji ufafanuzi na ufafanuzi zaidi na zaidi. Karibu sana kwenye YouTube kama ndo mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama ya kengele, na tunakuwa tunatisha kwa pamoja kwenye kiwango kikubwa zaidi na zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii this time around kumekuwepo na mchakato wa uhamasishaji wa uzalendo ili kuweza kumuunga mkono star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuwania tuzo za BET Best International Act akihusishwa na wasanii kutokea kipande cha Nigeria Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid Ayo, kitengo ambacho kimeonekana kuweza kuibua Watanzania wengi zaidi na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kuendelea kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So kwa sababu ya headlines kuweza kuwa kubwa sana, star wa muziki wa hip hop kutoka nyumbani Tanzania Nay wa Mitego ameona naye si haba aweze kuchangia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii ili aweze kutoa mlinganyo mkubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava pamoja na hip hop katika mazingira elekezi zaidi kuja kwako wewe. So Nay ameandika kwenye Instagram account yake, anasema wasanii wa Bongo hatupendani kweli kweli. Mwaka fulani kuna msanii wetu ana lebo inaheshimika hapa Bongo, anasema alienda kule Oman na wakafikia hatua ya kumuuliza kwamba yule msanii aliyeimba wimbo wa maisha na muziki tunampataje? Kwa maana akiwa anamaanisha kwamba Darassa hapa watampataje kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ambaye alikuwa anatajwa kwenye mazingira ya zaidi ya eneo moja. Sasa majibu ambayo kwa mujibu wa Nay wa Mitego kupitia kwenye WhatsApp status yake anasema, akawajibu huyo ni teja, msihangaike naye. Nikajua niliambiwa na mwenzake walitangaza juzi juzi Darassa. By the way, Darassa sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana. Hiyo ni kutoka kwenye WhatsApp status ya Rais wa Manzese Nay wa Mitego ambaye ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na mchakato wa uhamasishaji wa uzalendo ambao unaonekana kuendelea kuzungumzwa sasa hivi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So vijana, inabidi msichafuane, msichafue brand kwa kusingiziana matukio ambayo yanakuwa yana afya kwa maslahi ya msanii husika na hata game yetu ya muziki wa Bongo Flava. Mabaya kama uteja na mambo mengineyo sio tabia nzuri, inabidi watu waweze kupendana. Ona sasa, huyo ambaye anataja kuwa alimpakazia mwenzake sasa hivi si anaona aibu kwa kuona mafanikio makubwa zaidi ya Darassa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kadri siku inavyoitwa mpya, maana yake Darassa anaendelea kusogea zaidi na kuendelea kufanikiwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Alionekana kuwa na hit song ya maisha na muziki ambayo ikampa headlines kubwa sana katika mazingira yale, and final ameendelea kufanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. By the way, tunafahamu huu uzalendo ambao umeendelea kupigiwa mchapuo, Mwijaku yeye amekuwa tofauti kabisa yani na wasanii wengi zaidi ambao wanaonekana kuweza kumuunga mkono Diamond Platnumz ili kuweza kufanikiwa kushinda tuzo ambayo amekuwa nominated kupitia BET 2021, na yeye ameahidi kuweza kumpigia kura Burna Boy ikiwa ni katika kuikamilisha ile uhuru wake binafsi. Yes, ambao unatoa room, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tumekuwa tunaona mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa wanashabikia vilabu ambavyo vimekuwa vinapambana na mpinzani wao wa jadi kwa maana ya Simba, na hii imeanza kuja taratibu pia kupitia kwenye muziki. Watu walikuwa hawajazoea kuona matukio kama haya yakionekana kwenye muziki, lakini final Mwijaku na baadhi ya timu wengi zaidi wameonekana kuweza kujipambanua katika maeneo yao, na hatimaye tutakuja kushuhudia pia watu wakiweza kujipambanua katika eneo la muziki na maisha mengine yanakuwa yanaendelea kwa namna moja ama nyingine. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.